A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-awwali qabla kulli shay'in bila ibtida wal akhiri ba'da kulli shay'in bila intiha. Thumma as-salatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarbiyatu tifli asasun fi binai mujtama'in salihin. Malezi bora ya mtoto ndiyo msingi wa kujenga jamii iliyokuwa salama, ndiyo msingi wa kuweza kupata jamii iliyokuwa na maadili mazuri. Sasa katika kuelezea haya, tulikuwa katika darsa iliyopita tukielezea baadhi ya sifa ambazo anatakiwa awe nazo mwanamke ili wewe kama mume uweze kumuoa, ili aweze kukufaa, lakini aweze kuwa ni mlezi bora wa wanao. Sasa katika sifa ya kwanza tuliyoisema na tukaishia kusoma hadithi ya Bwana Mtume, hadithi ile hatukuimaliza. Sasa leo tutaendelea hapo kwamba sifa ya kwanza ni lazima mwanamke awe na sifa ya dini, yaani awe na dini, awe na dini, na ni dini ya kisawasawa, sio ana dini lakini ni dini ya jina, kwamba mimi ni Muislamu mathalan, kwa hiyo dini yangu ni Uislamu, basi ukaelewa dini hivyo. Anaitambua dini ndiyo atatambua malezi mazuri ni yapi. Kwa hiyo sifa ya kwanza lazima mwanamke huyo awe na dini. Sasa tukasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi yake, anasema man tazawaja mra'atan, yule mwenye kuoa mwanamke, la yatazawajuha illa lijamaliha, lakini hajamuoa mke yule isipokuwa kamuoa kwa sababu ya uzuri wake. Bwana Mtume anasema lam yara fiha ma yuhib, yule mwanaume hatopata, hatoona kile anachokipenda. Tukasema kwamba kwa sababu uzuri una sehemu yake, uzuri una muda wake, uzuri inafikia hatua unakuwa si uzuri tena, yani kitu kinakuwa si kizuri tena. Basi kama mtu alimuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, sasa siku uzuri wake ukiisha, matatizo yanaanzia hapo. Siku uzuri wake ukawa umeharibika, basi shida zinaanzia hapo. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema lam yara fiha ma yuhib, kwa hiyo hautopata, hautoona kile unachokipenda. Lakini waman tazawajaha limaliha, lakini na yule mwanaume ambaye atamuoa mwanamke limaliha, kwa sababu tu ya mali yake, yani yeye alichokiangalia ni mali yake tu. La yatazawajuha illa wakalahu Allahu ilayhi, yani wewe umemuoa kwa ajili ya mali tu, basi wewe hautokifanya chochote kwa yule mwanamke ila muda atakapobakia na mali. Kwa hiyo siku mali zikiisha, na wewe cha kwako kimeisha, kwa sababu kilichokupelekea ukamuoa mke yule ilikuwa ni mali. Sasa siku akifilisika, basi na ndoa yake imefilisika. Siku atakapoishiwa na mali, basi chochote alichokuwa nacho kimemalizika. Kwa hiyo mwanaume anakuwa na habari zake na mwanamke anashika habari zake, kwa sababu wewe kama mwanaume ulimuoa kwa ajili ya mali yake. Sasa leo hana mali, kuna kipi ambacho kinakufanya uendelee kubakia naye? Na kitu kilichokupeleka ni mali. Kwa hiyo mali zikishamalizika, basi na ndoa yenu imeshamalizika. Lakini Bwana Mtume akasema, fa'alaikum bidhati din, basi ni juu yenu muoe mke ambaye ana dini. Mke akiwa ana dini, haya yote mengine yanaingia tu. Mke akiwa ana dini, mali inaweza ikaingia pale, lakini akiwa na dini, basi mali ile itatumika vizuri. Akiwa ni mzuri, na mwanamke mwenye dini kwa asilimia zote ni lazima awe mzuri, kwa sababu akiwa anaitambua dini, anaijua dini, yale anayoyafanya atakuwa ni mazuri. Yale anayoyafanya wewe kama mume yatakupendeza tu, kwa sababu ana dini, anajua nifanye namna gani ili mume wangu aweze kuridhika, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuridhia. Kwa hiyo mke mwenye dini, cha kwanza kabisa sifa yake, sifa ya mwanamke ambaye anakufaa wewe kama mwanaume, sifa ya kwanza lazima awe ana dini. Hizo zingine mali na uzuri zinakuja, lakini jambo la kwanza ambalo mwanaume anatakiwa aangalie kwanza dini. Hayo mengine yafuate, kama ni uzuri unapendezwa na yupi, lakini baada ya kuwa ana dini, lakini ana mali au hana, hayo yanakuja ni mambo ya kwako mwenyewe. Lakini jambo la kwanza Bwana Mtume anatuambia sifa ya kwanza ya mke bora ni awe na dini. Lakini sifa ya pili Bwana Mtume anasema kwamba ni lazima mwanamke awe ni na sifa ya kupangilia mambo, dhatu tadbir, yani awe ni mwanamke ambaye ana mipango, ni mwanamke ambaye anaweza akapangilia mambo vizuri, ni mwanamke ambaye anaweza akaweka mambo vizuri. Ana Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, al-Imam Ali, sahaba mkubwa huyu wa Bwana Mtume, anasema khairu nisaikum, bora ya wake zenu, yani bora ya wake zenu. Wake bora ni wapi? Au mke bora ni yupi? Anasema khairu nisaikum at-tayyibatu rih, ni yule mwenye harufu nzuri, kwa maana ni yule mwenye kuchunga usafi daima, yani ni mke ambaye ni msafi muda wote, ni mwanamke ambaye anapenda kuwa msafi, ni mwanamke ambaye anapenda kumuona mme wake ni msafi, ni mwanamke ambaye anapenda kuiona nyumba yake ni safi, lakini ni mwanamke ambaye anapenda kuwaona watoto wake ni wasafi. Na huyu ndiyo atakusaidia katika malezi ya watoto. Lazima atawalea watoto katika usafi, ni lazima atawalea watoto kuwa ni wasafi, na usafi ni katika iman, usafi ni katika maelekezo ya dini. Kwa hiyo khairu nisaikum at-tayyibatu rih, ni yule mwenye kuwa na harufu nzuri, kwa maana ni msafi, anapenda usafi. Lakini at-tayyibatu at-ta'am, ni yule mwenye kupika vizuri, anajua kupika vizuri, akipika chakula chake kinakuwa ni kitamu, anajua kupangilia vyakula. Yani anaweza akakupikia chakula kiasi kwamba usihisi kwenda kula pengine ila kwa mkeo.
Usiwe na mawazo ya kwamba nikatafute chakula kitamu kwingine, bali unakuwa unafikiria chakula cha mkeo. Kwa nini? Kwa sababu ni kitamu. Kwa nini? Kwa sababu ni kizuri. Mke anajua kupangilia chakula vizuri, anajua kupika vizuri. Taban, na sisi wenyewe tusije tukamfanya akapika kibaya, yeye mwenyewe anapika vizuri, kwa hiyo tumwezeshe kupika vizuri. Kwa hiyo kama kuna mahitaji anahitajia ya kuweza kukipika chakula vizuri, basi tumwezeshe ili aweze kupika chakula vizuri. Kwa hiyo at-tayyibatu at-ta'am, yule ambaye anaweza kupika vizuri, chakula chake ni kizuri, chakula chake ni kitamu, chakula chake kinakwenda sawa sawa na mambo ya kiafya. Lakini allati, mwanamke ambaye in anfaqat anfaqat bima'ruf, pale anapotoa kitu, pale anaposaidia kitu, pale anapofanya jambo, basi analifanya jambo lile kwa wema, basi analifanya jambo lile kwa uzuri, basi analifanya jambo lile kwa mpangilio. Lakini wa in amsakat amsakat bima'ruf, lakini vile vile akizuia jambo, akiacha kufanya jambo, akikataa jambo, basi anakataa jambo kwa uzuri, anakataa jambo kwa sababu anajua jambo hili lina madhara, jambo hili halina mpangilio, jambo hili haliko sawa sawa. Fatilka min ummalillah. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib Al-Karrar Asadullah Al-Ghalibi anasema fatilka ummalullah, basi mke wa namna hiyo ni katika wafanyakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika wale watu ambao, au ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amilullahi la yakhib, na yule mfanyakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara zote la yandam, hawezi kujuta, kwa sababu anachokifanya anakifanya kwa mpangilio, anachokifanya anakifanya kisawasawa, yani anakifanya jinsi kinavyotakiwa. Anatakiwa kufanya jambo hili, basi analifanya kwa mpangilio. Kwa hiyo wewe kama mwanaume, ili uje kuwalea watoto wako vizuri, ni lazima upate mwanamke ambaye ana sifa ya kupangilia mambo, ana sifa ya kuwa ni msafi, ana sifa ya kuwa ni mpishi mzuri. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya pili ambayo mwanaume anatakiwa aiangalie kwa mke ambaye anataka kumuoa. Lakini sifa ya tatu niache tuje tuendelee katika darsa ijayo. Kwa hiyo sifa ya pili ambayo mwanaume anatakiwa aiangalie kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa ni sifa ya dhatu tadbir, yani mwanamke ambaye ana mpangilio, mwanamke ambaye anaweza kupangilia mambo. Shauri yako ukioa mke ambaye hawezi kupangilia mambo, kesho na kesho kutwa unakuta mambo hayajapangiliwa, basi ndoa pale pale inaharibika. Oa mwanamke ambaye anaweza kupangilia mambo, ana sifa ya kupangilia mambo, ndiye atakaye kufaa katika malezi ya wanao, ndiye atakaye pangilia malezi mazuri ya wanao, na ndiyo itakuwa ni sababu ya sisi kuja kupata jamii iliyokuwa salama, jamii ambayo ina mpangilio, jamii ambayo inakwenda kwa mipangilio iliyokuwa mizuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.